Naitwa Fred Vunjabei, mtendaji mkuu wa kampuni ya fashion ya Vunja Bei. Tarehe 4 tutakuwa tuna event kubwa sana ya dada yetu Komando Jide ambayo tunafanya miaka 20 ya Lady Jaydee kwenye game. Miaka 20 sio mchezo. Kwa hiyo ni kama tunafanya kama sherehe pia, tunasherehekea mapambano mengi aliyopitia madam. Kwa hiyo sisi kama Vunja Bei tulikuwa ni partners na bado sisi ni partners kwenye hii issue, lakini nafasi yetu kubwa sisi ndio mawakala wakuu wa kuuza tiketi za event hii na tunafanya vizuri kwenye tickets. Watu tunashukuru mmesupport, wametokea kwa wingi sana. Tumeuza tiketi nyingi sana mpaka sasa, na kwa sababu mimi ndio muuza tiketi, niseme kwamba tiketi za VVIP mpaka sasa ziko sold out. Tiketi za VIP zimebaki chache na tiketi za mzunguko ambazo za shilingi 50,000 50,000 na zenyewe zimebaki chache sana. Kwa hiyo Lady Jaydee atakuwepo hapa hapa dukani. Kwa hiyo anayetaka tiketi aje hapa dukani siku nzima. Jaydee yupo hapa mpaka saa 4 usiku atakuwa anauza mwenye tiketi. Lakini itategemea kama zitakapokata, muda zitakaokata ndo nadhani muda atakaoondoka, kwa sababu naamini leo itakuwa ndo siku ya mwisho kuuza tickets. Sidhani kama zitapatikana zaidi hapo, kwa sababu tickets zimegombaniwa sana. Nimpongeze kwanza Lady Jaydee kwamba watu wamempokea vizuri sana, kwa sababu sisi ndo tunauza tickets. Sisi tumeanza kuyaona mapokezi mapema kabla yeye ambaye atayaona pale siku ya show. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote kwenye show, na sisi tutakuwepo na tunaendelea kusupport ndugu zetu wasanii ambao wanaendelea kufanya vema, sisi kama Vunja Bei.
Wakaribishe sana wote kwenye event yetu ya tarehe 4 Ijumaa pale Mlimani City. Atakuwepo TID, atakuwepo Domokaya, atakuwepo Harmonize, atakuwepo Zuchu, atakuwepo Karin, atakuwepo Maunda Zorro, atakuwepo Mwasiti. Yeah, ni hao. Wengine nikikumbuka mnaweza kuingia kwenye Instagram page yangu ya JDJD. Watu wote wamepostiwa mle ambao wataperform. Record label ni mkakati wa mtu binafsi ambaye anakuwa ameamua kwamba naanzisha record label na malengo yake ni yapi. Na kama ambavyo binadamu wapo, mwingine ana duka, mwingine ana bar, mwingine ana biashara nyingine. Kwa kila mmoja ana namna yake ya kufanya biashara na si lazima kila mmoja afanye kila kitu anachofanya mtu mwingine. Bahati mbaya zaidi, media na watu ambao wanaangalia wanamuziki huwa wamekariri kwamba fulani akianza kufanya kitu fulani basi ni lazima kila mwingine afanye hivyo. Lakini kila mmoja anaweza kusupport muziki na akafanya kwa kiwango chake na namna anavyoona yeye inamstahili yeye, na si lazima awe na record label. Hata hao wa nje waliotangulia tunaowaiga, sio kila mmoja na record label. Vipindi vizuri vipo vingi, kama ambapo ukifanya vitu watu wakavipokea vizuri, vipindi vya kushinda awards na vipindi vingine tu ambavyo ni vya neema, na vipindi vibaya vipo pia, kama ambavyo vipindi vizuri vipo. Kwa hiyo tunaamka, tunajikung'uta, maisha yanaendelea.